Unahitaji busara zipi kuongea na mtu kama Samia ambaye anataka akuue, amekupiga risasi ya kichwa? Busara zipi hizo ambazo zinahitajika? Yaani jitu linataka likuue, hapo asema mheshimiwa. Mijitu kama akina Mwigulu ile inasifia mauaji afu nalita mheshimiwa. Hilo ni liuaji, liambie we Maderu ni muuaji. Busara ya nini inatakiwa kuongea na hawa vibaka? Yaani vibaka hawataki kutumia busara. Busara achana nazo, na hizo busara za kipumbavu ndio limefikisha taifa hapa. Hawa ndio mheshimiwa, si kufanya fanya hivi. Hao ndio wametufikisha hapa. Busara za kijingajinga hizo ndio zimetufikisha hapa. Kwa Gen Z, msikubali kupelekeshwa na busara za kipumbavu. Sio ongeni kibusara. Ah, busara za nini wakati wewe unafanya upumbavu? Watu wanakaa chini huko kwa madawati wanakosa madawati, wewe unaenda kununua V8. Ma V8 ya nini wakati watu wanaishi kwa shida? Busara, afu tena mheshimiwa, busara hizo busara zako kwa nini usizitumie? Uza hiyo V8, jenga madarasa au jenga vyoo. Busara hizo kwa nini usitumie kukemea watekaji? Kemea utekaji. Wewe uone wakina mheshimiwa Lissu aita mheshimiwa kwa sababu anakemea utekaji. Anaongea vitu ambavyo wananchi viko moyoni mwao. Wakina Heche tunawaheshimu kwa sababu wanaongea vitu ambavyo vinahusu wananchi. Kwa hizo busara hizo ndio ambazo zimetufikisha hapa. Na Gen Z msikubali busara ziwapelekeshe. Kataeni busara. Busara ni upumbavu. Mheshimiwa, ndugu, ujinga huu. Ndio mimi nalita Samia ni kibaka tu, hao wengine wote ni vibaka. Waite kwa jina lao halisi. Ni wauni tu. Wanatakiwa kukemewa vizuri kabisa na matusi na kila kitu. Na ndio maana kuna siku hizi kuna editing, si ukiongea upumbavu wanachapa ngoma. Chande amepewa ngoma, ngoma yake ina trend sasa hizi. Si huyu Kombo ameachiwa ngoma. Yaani kila mtu mpumbavu apewe haki yake ya upumbavu wake anaofanya. Jitu kama Chande unaanzaje kulita mheshimiwa? Mheshimiwa Chande mheshimiwa. Si ni kibaka tu yule. Jitu ambayo inafanya biashara za damu za Watanzania ni nani huyo? Si ni mwizi tu huyo. Kwa hiyo hii dhana ya mheshimiwa, sikuwa na busara, ongea kistaarabu, huo ni usenge. Uache mara moja. Busara ndio zimetufikisha hapa. Hapa tulipo ni hizo busara za kipumbavu. Au millennials wengine au miaka ya nyuma, si miaka 70 ndio wametufikisha hapa na busara zao hizo. Zimetusaidia ni sasa tunatekwa tekwa ovyo ovyo. Hakuna la maana. Ukienda Mbeya vumbi kuanzia unaanzia si Igawa mpaka unafika Tunduma ni vumbi la kutosha. Hapa katikati tunapigwa vumbi, yani kama una suti usivae ukienda Mbeya utakufa. Sasa jitu kama Tulia linashindwa kutumia mali zetu vizuri, kodi zetu vizuri, linashindwa kujenga barabara, unaanza kuita Tulia ni mheshimiwa. Mheshimiwa huyu kibaka, si jambazi huyo. Majambazi hao unahitaji, si jitu mbunge wa Mbeya mjini si unamhitaji mheshimiwa kibaka yule. Hao ni vibaka, waite kwa jina lao halisi. Kwa nini wafanye vitu vya kufanikisha wewe mwananchi? Unatoa kodi, wewe unaibiwa kodi yako hapo, mheshimiwa. Busara za kipumbavu mziache. Na ni unafiki, sio busara, ni unafiki. Hao ni vibaka, waite kwa jina lao halisi. Kwa hiyo ndio hiyo ndugu yangu, nilikuwa nataka nikazie tena kwa engo, nilikuwa naona kabisa kuna engo kwenye ina loop. Mimi mnaweza kaita mniiteni vile mnavyosema. Mimi nilipigwa